Na mwanamichezo, hapa tulipo ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kinatua leo kutokea pale Morocco, na hawa ni mashabiki waliokuja kuwapokea Simba, mashabiki wa timu yao kupongeza kile ambacho wamekifanya kwenye ardhi ya Morocco kwenye dimba la Mohamed wa tano pale ambapo walipigwa mchezo wa pili wa hatua robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao ulifika dakika 90 kwa kutamatika kwa aggregate 1-1 na kwenda kwenye hatua ya penati, na mnyama isivyo bahati alikwamia hatua robo fainali na kushindwa kufika hatua ya nusu fainali. Hapa tunashuhudia namna ambavyo timu itatoka na mashabiki watawalaki Simba kwa kutua kwenye ardhi ya Tanzania baada ya kufurushwa kunako michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo fainali. Na wanaotoka hapa ni benchi la ufundi la Simba Sports Club linaloongozwa na kocha Robertinho Oliveira kama unavyomuona hapo kwa uzuri kweli kweli. Mwalimu Robertinho huyo akiongozana na kocha msaidizi Ankali Juma Mgunda, wawili hao wakiongozana wakitoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Kocha Robertinho Oliveira pamoja na Ankali Juma Mgunda wakiwa wametoka kwenye ardhi ya Tanzania hapo baada ya kufurushwa kunako.
But you consider lose. How do you say about the game?
Listen, we play well. Everyone talk, no capacity of the Simba outside, at home. But you know, penalty, I cannot talk about this. But everyone talk very well about the Simba performance, the quality of the player. It's for me, it's very important.
Why did he? Kindly is a big team, but why you did the Simba was so much big because we didn't know that if you could score like that, you score one goal, you score here in home, but there it was so much game and they didn't do what they do. You do better thing.
Yes, you know, Simba show for everyone our capacity. Second point, at home, we lose 2 or 3 opportunities. If you score goal, sure, and qualified. But in football, you need to understand. Okay? Congratulations for my players. Congratulations for performance of the
Ni coach Robertinho Oliveira akiongezwa na mashabiki wa Simba kwa kile ambacho amekifanya pale kwenye ardhi ya Morocco kunako dimba la Mohamed wa tano. Huyo ni coach Robertinho Oliveira. Mashabiki wa Simba wamejitokeza hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, wanamlaki kocha wao kupongeza kile ambacho amekifanya. Baadhi ya wachezaji ambao wanaanza kushuka, Israel Patrick Mwenda huyo anashuka, fullback ya mpira hiyo, akiwapa mashabiki mkono hapa na wakimpongeza kwa kile ambacho kimefanywa pale kwenye ardhi ya Casablanca, Morocco. Nyota hawa wa kikosi cha Simba wakiwa wanatoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Mzamiru Yassin kiungo punda akiongoza msafara wa kwanza. Godfather yuko hapo Saido Ntibazonkiza na goalkeeper Ali Salum kinda kabisa ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Godfather Bujumbura huyo Saido Ntibazonkiza akiwa anatoka. Wonder Kid kutoka Malawi Peter Banda akiwa na Joshua Onyango nyota wa kimataifa wa Kenya, pamoja na Pape Ousmane Sakho nyota wa kimataifa wa Senegal, bila kumsahau Moses Phiri na akiwa anatoka kwenye uwanja wa ndege. Captain Fantastic John Raphael Bocco naye yumo kwenye msafara akiwa anaongoza wachezaji wenzake kwenda kwenye usafiri baada ya kushuka kunako uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam, wakiwa wametokea Morocco kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Shomari Salum Kapombe naye yuko hapa, moja ya nyota ambao walikosa mkwaju wa penati siku ya mchezo baada ya dakika 90 za mwamuzi kufikia tamati. Chota Chama, huyo ni Clatous Chota Chama, nyota wa kimataifa wa Zambia ambaye ametua kwenye ardhi ya Tanzania hapa kutokea Morocco, moja wa nyota ambao walikosa mkwaju wa penati mchezo dhidi ya Wydad.
Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally naye ametua hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa akiongozana na Jean Baleke, mshambuliaji kinara wa Simba Sports Club. Ahmed Ally semaji yuko hapa na wana Simba wanamlaki kupongeza kile ambacho wamekifanya kwenye ardhi ya Wydad Casablanca pale Morocco kwenye dimba la Mohamed wa tano.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe wewe.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.